Kwa mara ya kwanza nilipigiwa simu na mdogo wangu anaitwa Happy. Alikuja mahali hapa, mtumishi akawa amemuita, akawa amemtabiria kwamba ana mama yake na mdogo wake na kaka yake ambaye ni Freddy. Freddy ndo mimi na mama yetu ambaye naye pia nimekuja naye. Kwa alipoambiwa kwamba hao watu kidogo ana shida kwa sababu mamangu ana shida, anaumwa, na mimi kidogo kulikuwa na mambo ambayo yananibana kiuchumi, kikazi na kila kitu. Napata kazi lakini hazichukui muda, naacha hivi na hivi. Kwa kumbe kuna vitu ambavyo vinakuwa vinasumbua ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kuviona kupitia mdogo wangu Furaha ambaye ndo alinipa kunipigia simu na kunieleza hicho kitu. Nikamwambia basi sawa, itabidi tutafika hapo ili kuja kupokea na sisi. Nilichokuwa ameambiwa na ndicho ambacho kinanitokea kwenye maisha, na nilipokuja ndo kitu ambacho nimekuja kuambiwa vile vile, kwa sababu swala la shule ni vitu ambavyo sikuwahi kukutana naye, ndo leo nimefika hapa. Ina maana ndo mara yangu ya kwanza kufika mahali.
Ndio mara yako ya kwanza kufika hapa na kuonana naye ndio leo mara ya kwanza.
Ndo mara yangu ya kwanza.
Wewe ni Fred.
Ndio.
Fred, Mungu anakupenda.
Ndio. Ndio.
Shule uliacha. Shule uliacha.
Ndio.
Ninaona unaacha shule Fred. Unasikia? Kwani uliacha Fred shule?
Mambo yalikuwa mengi tu nikaacha.
Mambo?
Yalikuwa mengi nikaacha.
Mambo yalikuwa mengi ukaacha. Oh my God. Fred, ulikuwa una nyota ya ajabu juu yako, ya ajabu. But something up, kuna jambo lilitokea upande wa baba yako. It was not good. Kuna jambo lilitokea upande wa baba, wewe ni mama yake au nani yake? Baba yake yuko wapi huyo?
Babake yupo na alikuwa kanisani.
Eh?
Babake yupo kanisani, yeye ni mtumishi.
Yeye ni mtumishi.
Kanisa Anglikana.
Ni mchungaji. Ni mchungaji. Hata kuna jambo lilitokea kwa baba yake huyu kijana ambao sio zuri. Amen. Kabisa. Ambao linamkomshumu huyo mtoto. Lakini leo Mungu anataka kurejesha kila kitu.
Amen.
Wewe ndio ulikuwa umezaliwa ukiwa na neema ya ajabu. Na ulikuwa umezaliwa kuwa mkombozi wa familia. Lakini Ibilisi akakuatake kwa jinsi ya ajabu. Lakini Mungu ananiambia leo atarejesha maisha yako.
Alimwambia tu kuna ndugu zako wanapitia changamoto 1 2 3. Na ndipo mdogo wangu akanipigia simu. Kunipigia simu na mimi moja kwa moja nikasema ngoja nije ili kuja kutambua kwamba kitu gani ambacho mimi kinanisumbua. Na nilipokuja na ndicho alichokuja kuniambia vile vile vitu ambavyo navipitia kwenye maisha yangu mimi.
Si kwamba ulimpigia simu au kwamba mdogo wako alimhadisia Prophet Philbert Pascal kwa ABCD, kwa hiyo Prophet kaja kuyarudia tu.
Sidhani, kwa sababu hata yeye pia alikuja tu kama kusali. Kwa hiyo naye akakutana nacho. Ni kitu ambacho amenieleza yeye kwamba mimi nilienda kama kusali lakini niliitwa na nikatabiriwa vitu hivi.
Ulipokeaje kwa mara ya kwanza anavyokuambia kwamba bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hisia yako ilikuwaje?
Hisia yangu mimi kwa mimi kama mimi ni kitu ambacho kimeniumiza, kwa sababu hata kitu ambacho kilikuwa kinanifanya niwe hivyo alichoniambia ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea kama kingeweza kuwa hivyo, kwa sababu nilikuwa na mahusiano na mtu, huyo mtu kumbe ni sababu kubwa ya mimi kupitia changamoto hizi ambazo nazipitia na nilikuwa sijui chochote.
Unamaanisha akakwambia hadi jina la mtu ambaye ulishakuwa naye kwenye mahusiano?
Yes, kanitajia na jina la mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Kuna dada kama sio Jenny, ni Jenny. Oh, Janet, yuko wapi? Kuna mdada ana Jenny.
Alikuwa mtu wangu.
Alikuwa mtu wako. Ushakuwa na mahusiano? Exactly. Mama anamfahamu?
Ndio, anamfahamu.
Unamjua? Wewe ndio ulimkataa?
Walishaachana muda mrefu.
Wewe ndio ulimkataa?
Huyu kwa sababu alikuwa tayari ana mke na mimi nikakataa wasi.
Ah, wewe ndio ulimkataa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na wewe usikilize. Ulianza kujichanganya ukiwa na Jack. Hapo nilipoanza kuchanganyikiwa. Ndio baada ya pale milango ikaanza kufungwa yote. Alikupigia juzi. Si ndio? Mkaongea.
Niliongea.
Unataka kuonana naye?
Alisema Jumatatu.
Unataka kuonana naye unijibu, ukikataa let me do something brother.
Ndio.
You don't know me. You don't know me. Mna plan ya kuonana?
Ndio.
Mpaka kuonana naye wiki hii, kesho.
Ndio. Ndio. Kesho. Na tuliachana. Kwa hiyo baada ya kuachana, kwa hiyo baadaye tena ameanza kunipigia simu akiomba kama kurudiana na mimi. Kwa hiyo jana yani kesho, jana alinipigia, kesho ambayo siku ya Jumatatu ndo kwa sababu alikuwa anatoka Moshi. Kwa hiyo Jumatatu ambayo ya kesho aje aonane na mimi.
Na ni kitu ambacho kaniambia mtumishi vile vile,
Kakwambia hivyo kwamba siku ya kesho mna miadi na mtu.
una ahadi ya kuonana naye? Nikamwambia ndio. Akasema unakuja kuonana naye? Nikamwambia ni kweli. Na ni yani ameshafika hapa da, ni kesho tu kuja kuonana naye.
Kwa jinsi ambavyo ulikuja, hali uliokuwa nayo mwanzo ulivyokuja na sasa hivi unavyotoka, hali ikoje?
Unajua ukiwa na mzigo mzito katika moyo wako au maisha yako, yani tuseme mwili wako. Kwa mimi nilivyoingia nilikuwa najiona kwamba ni mtu mwenye matatizo mengi moyo wangu, yani unajua huwezi ukakaa kwa amani. Lakini tangia nimefika hapa na nilipotabiriwa na mtumishi na aliponigusa na kuniombea pale, mimi najiona mwepesi sana kwa jinsi hapa nilivyo sasa hivi, na najikuta nina amani zote, kwa sababu nilikuwa najaribu kupambana na vitu vinaniumiza kichwa, unawaza, unajua unapata kazi afu ukai kwenye kazi mwenyewe tu unajikuta unaacha, afu baadaye unajiuliza kwa nini nimeacha hii kazi. Umeona? Na yaani unapitia vitu vigumu ambavyo hapa katikati nimepitia vitu vigumu ambavyo sasa vikawa vinaniumiza ndani ya moyo wangu. Na hata kisa cha kwenda nyumbani ni baada sasa ya kuona kwamba napitia changamoto nyingi, wanashindwa jinsi gani ya kuzitatua. Kwa akaniambia hebu njoo nyumbani kwanza. Baada ya kwenda nyumbani na mdogo wangu alipokuwa amekuja Jumapili ile, kwa sababu alikuja na akatabiriwa ana safari, na kweli alikuwa na safari ya kwenda Mbeya na yuko Mbeya. Akasema natamani ningekuwepo, lakini sasa kwa sababu sipo na mimi nimekuja huku kikazi, na aliambiwa wewe safari yako nenda. Umeona? Ilikuwa haiwezi kuwa nzuri, lakini mimi nimeshakuombea nenda. Na ameenda, amefika salama na yupo anaendelea na kazi zake na atarudi muda si mrefu. Alikuwa asafiri kwa basi, lakini kampuni yake imempigia simu akamwambia kwamba tutakatia tiketi ya ndege urudi kwa ndege. Kwa hiyo mafanikio yanaanza kuonekana tu hapo, na pia kwa jinsi alivyopiga simu kwamba ameambiwa tu atakaporudi ofisini kuna mabadiliko ambayo yatakuwepo, kuna nafasi ambayo yeye mwenyewe ataipata. Kwa hiyo tunaweza kuona ni mabadiliko tangia hapo alipokuja hapa. Kwa hiyo sasa hatujajua kwa sababu kitakachoenda kutokea, ila ni taarifa ambayo ipo tunaisubiria, ambapo atakaporudi ijitokeze.
Sasa kwa leo ni neno gani la neema ambalo Prophet Philbert Pascal amelitamka kwako mpaka unaamua unaondoka nalo unasema hili ni neema na naenda kusimamia hili? Amekwambia nini neno la neema?
Kwa neno la neema mimi nililofarijika nalo kuniambia vitu ambavyo mimi nilikuwa naumia kwamba kwa nini vipo hivi. Afu amekuja ameniambia. Kwa hiyo mimi nimefarijika ndani ya moyo wangu. Ninachozingatia kwa sasa ni kuzingatia yale ambayo natakiwa kuyatenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuja kusali mahali hapa.
Je, kwa yule ambaye hajafika mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote kwa Prophet Philbert Pascal aliyoko nyumbani ambaye anakutazama muda huu, unapenda kumwambia neno gani?
Mimi napenda kumwambia akaribia hapa. Ni sehemu ambayo yani huulizwi, unakuja moja kwa moja. Ukifika hapa utatabiriwa ya kwako yanayokusumbua, na we mwenyewe utafurahi ndani ya moyo wako, utakuwa na amani kabisa na utamaliza matatizo yote.
Umetozwa shilingi ngapi?
Hapana, sijatozwa kiasi chochote cha pesa.
Bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Basi tunashukuru kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Karibu sana kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.